This video has brought to you by Karibu Palm Resort. It has two bedroom fully furnished and luxurious cottages and studio apartment. This place has speed Wi-Fi and a swimming pool. Hello, hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Kwa sasa niko maeneo ya Mshomoroni. Manze place iko cool sana, so amazing. Na nimepatana na hapa na jamaa mmoja anayejulikana kama, is it Les Wanyika?
Focus Wanyika.
Focus, Focus Wanyika. Sorry, anajiita Focus Wanyika. Nataka nipige naye story kiasi, atuelezee alijipata vipi kwenye industry ya mziki na anaendelea vipi kwenye industry ya mziki. Vipi bro?
Mambo poa.
Ehe, hebu tuelezee kwa majina kamili wenye wanatutazama.
Yeah, kwa majina kamili naitwa Juma Manyenze, au sio? Ukija kwenye stage name unaitwa Focus Wanyika, au sio? Kutoka Montana 60.
Montana 60.
Yeah.
So vipi bro, tuseme more about yourself, yani tuelezee story about yourself.
Yeah. Labda kuhusu nini pengine labda.
Tuseme yani venye ulijifika mpaka ukafika mahali ukasema uko na talanta hapo nyuma nyuma ukiwa kijana nini, yani age gani yenye ulifika mpaka ukasema manze, mimi niko na talanta nataka nijiingize kwenye industry ya kuimba?
Yeah, okay, kitu naweza sema ni kwamba unajua talanta huwa iko ndani ya mtu, lakini sasa inafikia katika umri fulani ndio unaweza kushtuka kwamba hii kama ni talanta yangu, ushaona, ndio anze kuifuatilia. So mimi nilipokuwa primary darasa kama la saba hivi, au sio, ndio nikaona kuna hii talanta ambayo ya kuimba ni kama niko nayo, au sio? Sababu nilijikuta nikitokea tu kupenda mziki yani, miziki ya watu nasikiza, nafuatilia fuatilia nini nini, ni kama mimi ndo nimeimba yani, au sio?
Kweli.
Ndo nikaona hii talanta iko, au sio?
Alafu na wazazi wako walikuchukulia vipi wakati waliona kuna kijana wetu ameanza kujiingiza mambo na mziki?
Ya wana kama mimi nikianza nilianza chini ya maji, yani nilikuwa najificha ficha wazazi wasijue, sababu kama mimi budangu alikuwa ni polisi, au sio? Sasa michezo kama hiyo kwa hata, lakini yeye mwenyewe ukiangalia alikuwa mmoja wao kutokea redio hapo, sound shule zimefungwa, hebu chezeni tuone nani mkali. So mimi nilikuwa naogopa akijua itakuwaje, au sio? Lakini siku moja ilibidi amejua, sababu tulipiga show nikiwa darasa la 8 hapo katika ukumbi fulani hivi, au sio, kama Madaraka Day vile. Akapata habari kwa nyumbani, mimi sikuwa kusema, lakini habari zilimfikia naye pia hakuniuliza, au sio?
Kweli.
Kama aliona dogo basi kama amefikia hatua hiyo watafanya mambo yake yani, au sio?
Nilifika vipi mpaka ama ilikufanyia nini mpaka akafika mahali ukasema buda ameanza kunisupport mambo na mziki?
Kusema kweli kama mimi budangu ndo nikianza hiyo time sasa hakukaa sana kalifariki, au sio? Mtu akawa anajua kuwa ni mother sasa, lakini mother alikuwa ni mtu ananisupport mara kwa mara, kunipa moyo, au sio? Vitu kama hivyo yani.
Alafu tuseme ile ngoma yako ya kwanza yenye kuimba mpaka watu wakaanza kujua mtaa, kwa sababu nimetembea mtaa mtaa nasikia tu "Oh, Focus Wanyika, Focus Wanyika" hapa Mshomoroni. Je, ulifikia wimbo wako wa kwanza ukahit, unaweza tuambia ni mgani?
Yeah. Kuna nyimbo ambayo nimefanya mimi na SKRO na jamaa mmoja hapa anaitwa Mwizi ama Modise, tukiwa mtu tatu ambao si ni group ambao tunajiita Wanyika Classic, tukiwa watu watatu hivyo, au sio? Kwa hivyo ngoma ambayo kidogo imetupatia patia jina ni ngoma moja inaitwa Leo ni Party. Yeah, Leo ni Party, ni party song yani. Yeah.
Alafu kulienda vipi hao wale wasanii wenye mlifanya nayo hiyo collabo, sahii bado mko kwenye industry na wao kwa pamoja ama?
Yeah, bado tuko pamoja sisi tukiwa watatu kama Wanyika Classic, ambao ni mimi Focus, SKRO na Mwizi. Bado tuko pamoja kama group, lakini watu bado still wanafanya project zao tofauti tofauti kivyao. Yeah.
Which means mliseparate, kila mtu akawa anafanya kivyake kivyake tu yani.
Yeah, tuna projects tunafanya kila mtu kazi zake kivyake, lakini as a group bado tunafanya projects zetu za group pia. Still hatuja group haijavunjika yani kiufupi.
Oh, haikujavunjika bado.
Bado.
Alafu sasa hiyo sasa unaweza kuwa uko na nini kazi ngapi ama uko na production ngapi hapa zenye ulikuwa umetoa, zenye umetoa?
Yeah, I mean songs eh.
Songs zenye umetoa sasa unaweza kuwa uko na songs ngapi?
Okay, mimi niko na single sasa naweza sema niko na sababu nafanya albamu mpya ambayo ndo kama yangu ambayo sana nategemea kama kuchepuka nayo vile. Albamu moja moto sana ambayo kufikia sasa hii nimefanya songs tano mimi kama single songs zangu. Ndani ya hiyo album nakuta kuna songs ambazo zingine ni tumefanya kama hii group yetu ya Wanyika Classic, kuna baadhi ya nyimbo ambazo tumefeature hapo ndani pia. Yeah. Na video kuna moja ambayo sasa ndio inaiva iva Karibuni itakuwa iko karibu kuiachilia. Yeah.
Nikirudi hapo nyuma nyuma, hii mambo na Wanyika, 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 Wanyika. Mtu akitaja Wanyika ni jina kubwa sana.
Ndio.
Eh? Hawa kina Les Wanyika, kwa sababu nilikuwa nimeanza kuchanganyikiwa na hiyo Focus Wanyika na Les Wanyika. Focus na Les Wanyika, je, mko kwa karibu ama ni jina tu ulifikiria ukasema wacha mimi nijiite hivyo pia?
Yeah, okay, ukisikia kama jina Wanyika ni jina ambalo tumepatiwa na kutoka kwa producer wawili. Kwa producer mmoja anaitwa Producer Arms, au sio? Ni producer mkubwa sana ambaye anasikika karibu East Africa, na producer Sheriff from Mobis yule wa Thunder Sound. Hao ndio watu ambao walitupatia hili jina sisi ya Wanyika Classic.
Kujiita wale
Wanyika maana yake ni wajua, sisi tunatoka huku tunaenda mjini studio. Wajua huko kuna kama shamba, ukivuka bridge kuja hivi huko ni shamba.
shamba.
Shamba ni nyika, nyikani, ushaelewa maana nyika.
Kweli.
Kwa hivyo sisi tunaonekana kama ile Wanyika, ni tunatoka shamba ni ushaona. Kwa hivyo Wanyika yetu ni Wanyika kutoka shamba yani, au sio?
Kweli. Da, nilikuwa chini sana manze, sikuwa nimejua manze shamba laitwa Wanyika, but for now nimejua. Thanks sana bro.
Au sio? Karibu sana.
Alafu sasa tukikuja tukiendelea na hii story yetu ya kuhusu mambo na mziki. Ehe. Je, uko na wife ama uko man solo?
Kwa sasa bana, hilo swala bana, da, naona gumu sana. Ama unasemaje?
Vipi? Yaani hakuna mtu kwa nyumba?
Eh?
Hakuna mtu kwa nyumba?
Watu wako kwa nyumba.
Oh, watu wako kwa nyumba na watoto wangapi sasa?
Eh?
Huyu jamaa, sababu kunaweza kuwa na jamaa nini mrembo pale aone huyu Focus Wanyika mpaka miezi mia kiasi. Unaweza muelezea pale kwa kamera pale kwa Van TV, unaweza kuwa na watoto wangapi nini?
Akajua. Mimi bana nina wife na watoto wawili, lakini kama kuna mrembo pale amenizimia naweza ongeza mrembo wawili. Bado kuna nafasi ya urembo kama watatu hivi naweza ongeza.
Shida ya wasanii sasa, ndio maana unafika mahali unapata demu akikusikia ni msanii, we moto kuotea mbali. Alafu sasa mambo na mziki, mambo na mziki.
Yeah. Yeah.
Kwanza before tufike hapo, unataka uturapie kwa zile nyimbo zako zenye umeimba. Kuna mmoja wa wimbo mtamu sana. Je, ni wimbo mgani?
Yeah. Okay, sasa kuna ngoma inaitwa Watu Cash.
Watu Kesh.
Cash, yeah, hiyo ambayo ni single track yangu ambayo nimefanya. Hiyo pia ni kama banger, ni party song design. Inakwenda hivyo, au sio? Nakwambia watu cash, lakini tuko mpaka asubuhi, miguu kwa crate, matagi pako na sundui, we the best, the rest hiyo kwamba wajui, ila kubang tuna banka, tuko under arrest cash, lakini tuko mpaka asubuhi, matagi pako na sundui, the rest hiyo kwamba wajui, ila kubang tuna banka, tuko under arrest. Yeah, kama hiyo.
Noma sana mwanangu. Wana Van TV Media, in case kama unataka ufuate more than this song, unaweza ingia kwenye YouTube channel yake, ama unaweza tuelezea tuseme social media yenye wanaweza kupata. Is it on YouTube, Instagram, Facebook page, TikTok, wapi wapi?
Okay. Yeah, yani katika platform zote za social media, au sio? Wewe tafute tu kama Focus Wanyika.
Focus one.
Wanyika utanipata kote, yani ma Facebook huko Instagram, jina ndio hilo hilo tu yani, au sio? Utanipata Focus Wanyika vizuri sana, tuweze kupiga hii kazi pamoja, support pamoja, au sio?
Kweli.
Tunahitaji support yenu kwa sana, au sio?
Yeah.
Yeah.
Guys, in case kama unataka huo wimbo usikie huo wimbo, nenda kwenye social media yake pale kwa YouTube Focus Wanyika. Amesema TikTok, Instagram, nini nini, kila kitu ni Focus Wanyika. Bro, kila kitu huwa kuna changamoto zake.
Ndio.
Changamoto yako kwa mziki ni
Okay, changamoto ni nyingi sana. Kwanza kufuatilia kama vile upande wa sisi wengine ni mahasla, au sio? Kama vile ndani ya Hustler Nation sasa tunatarajia hustler wetu yule mkubwa kule juu atushike mkono mahasla zake tuweze kufanya mambo, sababu changamoto ni nyingi.
Hustler Nation.
Unakuta mtu kama mimi ni mbangaizaji, au sio? Studio unakuta inahitaji hela, video inahitaji hela, muziki wenyewe ukishatoa pia unahitaji promotion, ni hela, au sio? Ni tofauti na kwamba uko na manager, au sio, na mtu amekushika mkono anatumia mfuko wake, huwa sometimes inakuwa rahisi, lakini sisi mpaka twende mbio tuchange change tupige audio, twende mbio tuchange change tupige video, twende mbio tuchange change, au sio? Radio station, TV station pia wakunywa chai, ndio mambo ya kuwe yaweze kuwafikia kama nyinyi, au sio? Kwa hivyo hizo ndio changamoto mara nyingi ambazo tunapitia. Yeah.
Tukikuja pale, kuna mahali huwa unatengeza wimbo, kuna jikoni.
Yeah. Yeah.
Mahali unatengeza wimbo ni studio gani haswa yenyewe huwa inakushikilia for now?
Okay, studio ambayo sasa inanishikilia ni studio moja pale ndani ya Likoni Ferry pale, au sio, Shell Beach pale, unakutana na studio inaitwa kama Thunder Sound Production, producer Sheriff wake MO Bizo producer, au sio? Na bado kuna watu tunafanya wananishikilia pia kama vile 1930 Hits, au sio, Records, bado tunakutana na producer Dazex, au sio, mambo ya Fresh Air Music.
Bado pia wananishikilia mkono, au sio? Ukija maproducer kama Arms vile pia wananishikilia mkono. Kwa hivyo maproducer ni wengi ambao wananishikilia mkono. Yeah, nawashukuru sana yani.
Kando na wale jamaa uko unapiga nao collabo, is there any collabo yenye umeipiga mpaka manzee ukasema hii manzee siwezi sahau?
Yeah, ziko collab ambazo siwezi sahau ambao nimefanya na producer Arms, nimepiga na wanangu wa kutoka Milango Saba pale, nimepiga nao collab kama mbili hivi. I say zimekuwa moto sana, imekuwa ngumu kuzisahau yani. Yeah, huwa nazitambua sana.
Kweli.
Yeah.
So guys, na kukumbusha, in case you've not subscribed to this channel, please bofya hiyo button ya red hapo, subscription button, subscribe na turn on the notification bell. Na pia in case unataka umuone Focus Wanyika, nenda kwenye YouTube channel Focus Wanyika ili uende kumfuatilizia uone kazi yake na utafurahi sana. Hebu waambie wana Van TV Media neno lako la mwisho.
Wana Van TV Media, mimi nawashukuru sana au sio kwa kazi mnayofanya, au sio? Ni kazi ambayo najua changamoto zake ni nyingi pia, lakini msife moyo hivyo hivyo, sababu mnafanya watu wengi wanapiga hatua kwa kazi yenu kama hii. Kwa hivyo Mungu awape ujasiri, moyo huo huo, au sio? Na inshallah itakuwa kubwa kubwa zaidi ya hii, au sio?
Yeah.
Yeah.
Amina. And let us meet in the next video.